Habari za wakati huu ndugu wachezaji, mashabiki na wapenzi wote wa mchezo wa pool table nchini Tanzania. Awali ya yote nipende kuwashukuru wachezaji pamoja na vilabu vyote ambavyo vimeweza kushiriki katika mashindano haya ya kitaifa ya mchezo wa pool ambayo tunatarajia kuyafanya pale mkoani Morogoro kuelekea kilele cha sikukuu ya Nane Nane. Draw yetu ilikuwa ya singles lakini pia ilikuwa ya vilabu, na upande wa vilabu jumla ya club 23 zimeweza kushiriki katika draw hiyo, na baada ya draw tumeweza kupata makundi manne, na kati ya makundi hayo tukianza na kundi la kwanza ama kundi A, jumla ya timu tano zinapatikana kwenye kundi hilo na kama ifuatavyo: timu ya kwanza ilikuwa ni Moscow, timu ya pili ni Skylight B, timu ya tatu ni Rock City Billiards, timu ya nne ni Brilliant na timu ya tano ni Machuma Chuma. Tukija kwenye kundi la pili ama kundi B, timu zifuatazo ni Shani Cinema, Wadudu, Iringa Combine, Snipers, Blue House na Dreamers. Lakini nikija kwenye kundi C, timu zinazopatikana ni kama ifuatavyo: kuna Samaki Sport, kuna Warriors, kuna Skylight A, Vegas Q Masters, Shooters na Night 5 Babu ambazo zinapatikana kwenye grupu namba tatu ama group C. Na grupu ya mwisho ambayo ni group D, hapa tunapata timu zifuatazo. Ya kwanza ni Upanga Pool, Fuoni, Gladiators, Masti, Mchana na Never Give Up. Baada ya kuzungumza timu ambazo zipo kwenye group hizo, niwakumbushe wachezaji wote ambao watacheza kwenye timu hizi kuhakikisha wanajiandaa ipasavyo na kuweza kufanya vizuri na kuhakikisha wanasonga mbele. Mbali na mashindano ya vilabu, lakini pia tulichezesha draw ya mashindano ya mchezaji mmoja mmoja kwa upande wa wanaume, na draw hiyo ni kama ifuatavyo. Kwanza ilikuwa na jumla ya wachezaji 128, lakini draw inaenda kama ifuatavyo. Mechi ya kwanza ni baina ya Fazil Molel na Allen Shange. Mechi ya pili ni Richard Hashim na Baraka Mainda. Mechi ya tatu ni Abdul Said na Edward Jerome. Mechi ya nne ni Abel Ibra na Salim Beano. Mechi ya tano kati ya Abedi Dau na Johnson Finanga. Mechi ya sita ni kati ya Adam Lucha na Kondo JR Halid. Mechi ya saba ni baina ya Isa Kipingu na Bariki Yuhan. Mechi ya nane ni baina ya Richard Daudi na Salim Kali. Mechi ya tisa ni baina ya Abdalla Suleiman na Norbert Kobelo. Mechi ya 10 ni baina ya Kwan Duncan na Godlove Shalangwe. Mechi ya 11 ni baina ya Bogan Magoba na Seif Ahmad. Mechi ya 12 ni baina ya Abdulkadir Ismail na Mohamed Swedi. Mechi ya 13 ni baina ya Nurdin Singano na George Mwangi. Mechi ya 14 ni baina ya Ramadhan Mohamed na Collins Tuwei. Mechi ya 15 ni baina ya Ismail Sanga na Rivaldo Alson. Mechi ya 16 ni baina ya Hussein Rashid na Romeo Agustino. Mechi ya 17 ni baina ya Charles Bonge na Amani Tino. Mechi ya 18 ni baina ya Fad Fara na Baraka Kieu. Mechi ya 18 ni mechi ya 19, sorry, ni Emmanuel Uwadi na Estefano Shiferau. Mechi ya 20 Ndogo Baraka na Abdalla Hussein. Mechi ya 21 ni baina ya Nuhu Ijojo na Vishal Tulsi. Mechi ya 22 ni baina ya Shabir Akbar na John Chalo. Mechi ya 23 ni Felix Bukugu na John Chibago. Mechi ya 24 ni baina ya Abdul Faraj na Dennis Swai. Mechi ya 25 ni baina ya Mohamed Mchina na Evans Kiproch. Mechi ya 26 ni baina ya Ezekiel Mwinami na Patrick Nyangusi. Mechi ya 27 ni baina ya Fayaz Fayaz na Silvano Weru. Mechi ya 28 ni baina ya Patrick Mwangi na William John. Mechi ya 29 ni baina ya Mo Salah na Jackson Stephen. Mechi ya 30 ni baina ya Abdalla Magi na Thomas Samatwa. Mechi ya 31 ni baina ya Samit Nanda na Baraka John. Mechi ya 32 ni baina ya Daniel Ngada Na Baraka Jackson. Mechi ya 33 ni baina ya Vincent John na Masud Ali. Mechi ya 34 ni baina ya Salmin Maxein na Murtaza Mauji. Mechi ya 35 ni Boniface Romanus na Abdalla Madula. Mechi ya 36 ni baina ya Kelvin Tadeo na Mohamed Manji. Mechi ya 37 ni baina ya Innocent Sami na Islam Mshana. Mechi ya 38 ni baina ya Melkisedek Amedius na Stefano Mkomochi. Mechi ya 39 ni baina ya Musa Mkwega na Kishen Bameda. Mechi ya 40 ni baina ya Fabian Crispin na Samuel Moka. Mechi ya 41 ni baina ya Charles Venus na Abdi Njane. Mechi ya 42 ni baina ya Jamal Hamis na Hemed Amani. Mechi ya 43 ni baina ya Abdalla Miraj na Halfan Ng'ombe. Mechi ya 44 ni Geoffrey Kibeti na Frank Kapama. Mechi ya 45 ni baina ya Juma Abdullahi na Ambele Steven. Mechi ya 46 ni baina ya Isaac Simon na Juma Ali. Mechi ya 47 ni baina ya Matthew Christopher na Raymond Muro. Mechi ya 48 ni baina ya Tito Sambala na Evans Jones. Mechi ya 49 ni baina ya Karar Ali na Cornelius Kigen. Mechi ya 50 ni Faisal Masimba na Novatus Lunyungu. Mechi ya 51 ni baina ya James James na Mugambo Eric. Mechi ya 52 ni baina ya Bashiru Mbulukenge na Alpha Wigwa. Mechi ya 53 ni baina ya Jackson Biko ambaye atacheza na Anthony Timothy. Mechi ya 54 ni baina ya Fayu Kesi na Shezad Ali. Mechi ya 55 ni baina ya Rajabu Hemedi na Charles Sylvester. Mechi ya 56 baina ya Isaya Paulo na Hussein Amiri. Mechi ya 57 ni Festo Richard na Elvis Gibson. Mechi ya 58 ni Geoffrey Mhando na Charles Filipo. Mechi ya 59 Joseph Mugisha na Jamal Athuman. Mechi ya 60 ni Abdalla Sakala na Jumanne Idi. Mechi ya 61 ni Frank Lamba na Kelvin Peter. Mechi ya 62 Ali Akbar na Matt Rumbia. Mechi ya 63 ni Emmanuel Vitus na Shamak Ali, na mechi ya 64 ama ya mwisho ni baina ya Yasin Asuman na Abdullah Tonde. Lakini pia tulifanya draw kwa upande wa mashindano ya wanawake ambapo tulikuwa na jumla ya washiriki 11, na baada ya draw ambayo ilikuwa ni raundi ya kwanza ambayo ilijumuisha nafasi 16, kuna wachezaji wafuatao ambao watacheza raundi ya kwanza, lakini kuna wachezaji ambao wamepita raundi ya pili. Raundi ya kwanza mechi zitakazochezwa ni mechi tatu ambazo ni kama ifuatavyo. Kuna mechi ya Sesi Kileo na Mariam Beka, lakini kuna mechi baina ya Mariam Zakaria na Rose Deus, lakini kwa kuwa kuna mechi ya Subi Mlungu na Jacqueline Tido. Na wachezaji ambao wamefanikiwa kuingia raundi ya pili ni kama ifuatavyo. Kuna Neema Hamisa ambaye yeye atasubiri mshindi kati ya Sesi Kileo na Mariam Beka kwenye raundi ya kwanza, lakini pia kutakuwa kuna mechi ya Elizabeth Best na Salma Juma, na kutakuwa kuna mechi ya Sylvia Peter ambaye atamsubiri mshindi kati ya Mariam Zakaria na Rose Deus, na mechi ya mwisho itakuwa ya Judith Machafuko ambaye atamsubiri mshindi kati ya Subi Mlungu na Jacqueline Tido. Baada ya kukamilisha draw tatu, kwa maana ya draw ya vilabu na draw ya mchezaji mmoja mmoja kwa wanaume na kwa wanawake, tuliweza kufanya draw ya mwisho ambayo ni draw kwa ajili ya watu wenye uhitaji maalum, ambapo tuliweza kuwa na washiriki watatu, na washiriki hao watatu wataweza kucheza mfumo wa ligi, kwa maana kila mchezaji atapaswa kucheza na wachezaji wengine wote ambao wapo kwenye hilo shindano na kuweza kupata msimamo, kuweza kujua nani atakuwa mshindi wa kwanza, nani atakuwa wa pili, nani atakuwa wa tatu. Asanteni sana. Na baada ya kukamilisha draw zote nne, nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru wachezaji na wadau mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine wameweza kufanikisha mashindano haya. Mwisho kabisa nipende kutoa rai kwa watu wote wa Tanzania, wadau mbalimbali kuweza kutuunga mkono kwenye jambo hili kubwa la kitaifa, lakini pia la kimataifa, kwa sababu tunatarajia kupata wageni kutoka nje ya nchi, ikiwemo wachezaji kutoka Kenya pamoja na timu mbili ambazo zitatoka Kenya na kujumuika nasi katika mashindano hayo. Kwa hiyo ni jambo kubwa la kitaifa lakini pia la kimataifa.
Kwa jina naitwa Charles Venance Mgimwa, ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Tanzania. Sisi kama chama imetuamini kwa kutupa idhini ya kuweza kuendesha mashindano, na sisi tukapendekeza kwa mara ya kwanza Tanzania tutumie system ya Q-Score. Q-Score ni system ambayo inatumika worldwide Na ni system nzuri kwa kuweza kukeep records na kujua ranki za wachezaji, na pia ni system ambayo huwezi kuizunguka, kuedit na kufanya kila kitu. Kwa hiyo mchakato tumeufanya leo vizuri. Mashindano ya singles tumepata washiriki 128 na wote washachezesha draw. Timu tumepata timu 23 na pia zote tushachezesha draw. Wanawake waliojitokeza katika mashindano haya ni wako 11, pia nao tushafanya draw. Kwa hiyo tunatarajia Morogoro kuwa na mashindano mazuri kwa sababu system itatuongoza mwanzo mwisho mpaka pale tutapofikia kwenye fainali za Tanzania National Pool Championship 2024. Napenda kutoa shukrani kubwa kwa wenzetu wa Kenya, wameona mashindano haya na tumewaalika, wameweza kuitikia wito, watakuja kushirikiana na sisi kwenye mashindano ya Tanzania National Pool Championship 2024 ambayo yatafanyika Morogoro. Mimi niweze kuhakikishia kwamba mashindano yataenda vizuri. Tutatumia system ya Q-Score ambayo itatuguide kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Morogoro kuchele, Morogoro patawaka moto. Magrupu yote ya ambao watashiriki yapo kwenye Q-Score, naomba muangalie. Hakuna grupu jepesi, hakuna grupu ngumu. Timu zimetoka mikoa yote, zimetoka Morogoro, zimetoka Dodoma, zimetoka Mwanza, zimetoka Dar es Salaam. Kwa hiyo huko kinachoenda kupatikana huko ni cream ya timu ambayo itaundwa baadaye kama timu ya taifa. Wakenya karibuni sana, muonje utamu wa talent za wachezaji wa Tanzania.
Napenda kuwakaribisha washiriki wote wa mashindano ya mchezo wa pool table Tanzania pamoja na wageni wetu ambao tunatarajia kuwapokea kutoka nchini Kenya. Kwa uwezo mkubwa kabisa na maandalizi mazuri ambayo tumeyafanya katika mkoa wetu wa Morogoro, tunawahakikishia wageni ambao ni ndugu zetu wa Kenya kutoka timu ya Mchana na Gladiator pamoja na washiriki wa timu nyingine kutoka Tanzania kwamba Morogoro tumejiandaa vizuri katika sekta zote, kuanzia nyanja ya uwanja, sehemu ya kuchezea, makazi na ulinzi kwa wale wote ambao watakuja kushiriki katika eneo letu. Pia napenda kuwakaribisha sana ndugu zetu wa Kenya na kuwaambia kwamba mkoani Morogoro ni mkoa maarufu na mkoa sanifu ambao wakija wataweza kujionea mbuga nzuri na kubwa kabisa, miongoni mwa mbuga kubwa hapa nchini kwetu, mbuga ya Mikumi. Nawakaribisha sana, karibuni sana.